Taarifa za ndoa ya Diamond Platnumz na Bi Zuchu zilikuwa zinatambaa sana mtandaoni tangu jana usiku kwa sababu ya picha na video ambazo zilikuwa zikionyesha tukio Diamond Platnumz akimoa binti huyo, lakini pia msanii ambaye yupo chini ya lebo yake. Sasa video zingine zikatambaa mtandaoni zikimuonyesha mamake Zuhura, namzungumzia Bi Khadija Kopa, akiimba na kushukuru ya kwamba ana furaha na kitu ambacho kinaendelea, na wengi wakitafsiri ya kwamba ni furaha ya ndoa ya mtoto wake Zuhura na msanii Diamond Platnumz. Lakini pia mama yake Diamond Platnumz aliposti picha na caption ambayo inaonyesha shukrani ya kwamba tukio hilo limetendeka, yani Diamond Platnumz akiwa anafunga ndoa. Sasa watu wengi walikuwa wanajiuliza ni kitu gani ambacho kimetokea, kwa sababu waliona tu juzi hapa Jux amefanya ndoa kubwa tu, hivyo watu wengi wakawa wanahisi Diamond Platnumz anaweza akafanya kitu hicho hicho kwa sababu ni marafiki hawa, lakini watu wengi wanatafsiri hiyo ni kama ndoa ya mkeka, kitu ambacho mashabiki wa WCB nahisi hawakutegemea. Yani ni kama Diamond Platnumz amewashtua hivi, amewasurprise mashabiki zake, umeona eh? Sasa kuna taarifa zingine zikawa zinatambaa mtandaoni ya kwamba hiyo ndoa ili take place kwa muda mchache tu, yani kwa kifupi ndoa hiyo ilidumu kwa muda mfupi tu. Watu wakaanza tena kujiuliza maswali, inakuwaje? Kwa sababu caption ambayo Diamond Platnumz aliishare inaonyesha kwamba ni kitu ambacho alikifanya muda uliopita na sio kitu ambacho amekifanya na anaendelea kuwa ndani hicho kitu, umeona? Na kuna kitu kilitokea na akasema kwamba atakuja kuwasimulia. Sasa mashabiki wanajiuliza inakuwaje captions za wazazi, lakini pia video ambazo zinatembea kidogo zinakuwa zina tofauti na kupishana na maneno au matukio ambayo mtu mwingine anakuwa anasema kama vile Diamond Platnumz. Sasa mashabiki wengi wanahisi kwamba kauli ya mama Diamond Platnumz imechukuliwa kama uthibitisho wa wazi kwamba ndoa hiyo ni halali, tayari imefungwa, jambo ambalo linaonekana kupingana ya hali ya ukimya, umeona, ya mafumbo ya Diamond mwenyewe. Moja kati ya kauli ambazo zina trend sana mtandaoni ni hii ambayo inasema, hii ni moja kati ya siri nilizokaa nazo muda mrefu, sasa nasubiri kauli ya mzee ili tumwage, maana ukweli ukikaa kimya uongo huwa unapata nafasi. Wapenda mziki na mashabiki wa WCB bado hawana majibu ni kitu gani ambacho kinaendelea, na hopefully maybe wanaweza wakapata, kwa sababu masuala yamekuwa ni mengi na mashabiki wanahitaji majibu. Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ambayo ni PJ Classic Media.